Siwezi kuishi na aibu kwa kuishi na kiumbe kilichokataliwa na babake.
Shida ulikuwa moyo, udhaifu wangu ulikuwa moyo.
Alhamdu kipata kikosa inshallah, juu kuomoka ni riski, kwa stick kila siku ni dis.
Oya kaka, sasa twala nini sisi? Maana nakuona umekaa tu hapo.
Ama kweli chizi sio lazima avua nguo, polisi ya chakula tu. Lakini hujui kutafuta vya kupatikana vya kupikwa.
Sasa hizo zako ni dharau. Mimi nakuuliza twala nini? Waniletea kejeli tu.
Sio dharau wala kejeli, ukweli ndio huo. Jitume mdogo wangu, wacha kukaa kungoja utakuletewa.
Hayo yote yaletwa na nini?
Siwezi kuishi na aibu kwa kuishi na kiumbe kilichokataliwa na babake.
Nini dada, unataka kujiua? Kwa hiyo umekuwa mbadala wa Israeli mpaka unataka kujitoa roho mwenyewe.
Nitaishije na kiumbe kilichokataliwa na babake?
Unajisikia unavyoongea? Wangapi wanaishi na watoto wao na hawana waume, na wao waume wanaishi bila wake zao na wanaishi vizuri.
Wewe unajua mitihani gani ninayopitia?
Kila mtihani ni neema na kila neema ni mtihani kwa mja.
Basi aliyekataa ujauzito ndiye anayenipelekea kuforce kifo.
Nijibu twala au la, nijiwe moja tu.
Sisi hatukulelewa kuwa wavivu, tulilelewa kuwa wanaume na tukalelewa kuwa ni wenye nguvu na uaminifu, na itabaki hivyo hadi mwisho.
Kweli debe tupu aliache kupiga kelele. Mimi nakuuliza ya msosi, wewe uniletea porojo zako tu.
Najua siku zote ukweli wa umma na akili ya mtu ndio wazimu wake,
Mimi wala iniumi.
ila njaa ya umma sana.
Ah, wapi? Mimi ni mtu wa tukio baada ya tukio. Sasa hivi naandaa mazingira, utabaki kuvuta harufu.
We mwenyewe huna lolote, hayo mazingira utatulia wapi?
Wewe tulia, usiulize Kobe weshi wapi, wakati wajua watembea na nyumba yake.
Sawa, langu jicho tu.
Kuna wenzako huko nje wanatamani kuwa na mtoto, lakini Mola hajawabariki. Ukipata usisahau wapo waliopata zaidi yako, na kuna wengine wamepata chini yako. Kilichobakia ni kumuomba Mungu kwenye maombi, sio kufanya ujinga unaotaka kufanya.
Ila
Mwana msikivu haambiwi mara mbili. Kinda utakavyolilea ndivyo utakavyokuwa. Ukililea kitozi, wauni wataishi nalo. Hii kauli ishi nayo, na kauli yangu mbiu, fata kadha usifate kadha wa kadha. Huu puuzi sitaki kuuona tena. Mimi kaka yako nipo, ujauzito nitalea, hata kama sio mimi shughuli niliyoifanya, lakini nimesimama kama baba kuelea hiyo mimba. Lakini unataka kujiua? Shuka, shuka wewe, wewe. Mbariga zako hizo ndani, viatu wewe, wewe, okota ndani huko, enda kuja ikata wana ya kisu ndani huko.
Zai rafiki yangu, naomba tujihadhari kabla ya hatari haijatukuta.
Ukiwa na maana gani?
Ni kuhusu huyu Babli, ninavyomuona hana nia nzuri na sisi.
Salome, muogope Mungu, wacha kumdhania mzee wa watu vibaya.
Nilijua tu utaishia kumtetea. Sasa wewe jifanye usikii, ila mwanakulitafuta mwanakulipata.
Ah, wapi? Dua ya kuku haimpati Mungu.
Ni sawa, tusije tukalaumiana mwishowe.
Baba, ulichotufanyia sisi wanao sio vizuri kabisa.
Sio hivyo mwanangu, yale yote yaliyotokea kipindi niko na mama yenu yashapita, tugange yajayo.
Sikatai baba, kumbuka umetuachia kovu maishani.
Ukitunza roho ya mtu kwa wema, hutawahi kuwa mzigo hata ukiondoka. Lakini ukifikiria mabaya yake, utaona kama dunia imekuelemea, na hivyo sio sawa. Neema mwanangu, mtoto kumbuka upendo zaidi kuliko zawadi, na ulikumbuka neno zuri hata kuliko kelele za hasira. Malezi bora ni yale yanayozungumziwa kwa moyo, wala sio kwa sauti. Tuache wakihisi upendo, wala sio hofu.
Mimi sina chuki na wewe, ila nashindwa kukuelewa.
Kila ambacho hakikutimia, fahamu haikuwa riziki, na kile kilichokufikia ndicho ulichoandikiwa. Kikubwa tushukuru kwa kila hali.
Sikujua nitapona, lakini Mungu amenionyesha kwamba hata moyo uliochoka unaweza kutabasamu.
Ndiyo, kukubali mabadiliko ni sawa na kufungua mlango wa amani na furaha isiyo na kikomo. Usiogope kuanza upya.
Nimekuelewa baba. Hakuna aliyepanga kutaka mabaya. Hata aliyepata mabaya alipanga kupata mazuri.
Swa, acha maisha yako yawe jumbe kwa mwingine.
Shida ulikuwa moyo, udhaifu wangu ulikuwa moyo, maumivu yangu ulikuwa.
Chupa ni mbili kunywa, mimi nataka waba, warembo wanadai kukuja tucheze kibaba, sina pesa za kuonga, kaambiwa babu kijawona jiwezo utajipata hapa, sipendi stingo na maringo, achia kahaba, juu wikendi kashashika na siwezi choka juu vile umebeba. Ah, samahani dadangu.
Tengua kauli yako. Wewe ukiniangalia unaweza kuwa na dada kama mimi.
Pole basi Aisha.
Ulipoanza ulinitaarifu.
Wewe kazi ipo. Sasa huku ulikotoka ni wapi na unakoelekea ni wapi?
Mola pekee ndo anayejua wapi nilipotoka na wapi ninapoelekea.
Hello mke wangu Shufaa. Hope uko poa. Mimi pia ni mzima, namshukuru Mungu. Kwanza nimekupigia kwa kujulia hali, na pili kuweza kukushauri. Kumbuka.
Binadamu ni wachache mno, ila watu ndio wengi. Na ukiamua kumtilia mwenzako sumu kwenye chakula chake, hakikisha urambi vidole vyako. Ndio hivyo. Na hiyo mke wangu sio sheria hiyo, tulielewana. Subiri na kupigia. Nikusaidie na nini? Nikusaidie na nini? Nikusaidie na nini? Ushaanza drama zako. Ushaanza drama zako. Zungumza lugha mimi nikuelewe. Eleza maelezo. Kama una njaa niambie nikupe pesa, maana hapa mimi sikuelewi. Hapa kumbe nitaelesha mtu ambaye hata lugha sielewani na. Nenda. Nakwambia nenda. Oe, kama una njaa niambie mimi nikupe pesa.
Bwana Musa, utanielewa hichi ninachomaanisha, maana behind the scene ni tamu kuliko movie yenyewe, na zikionekana movie zenyewe zinakosa maana.
Ilo mtaa wetu na jinsi ulivyoshika simu yako, utakuja na kilio sasa hivi, acha nikwambie.
Usinitishe. Kumbuka machozi si udhaifu, ni lugha ya moyo unaojaribu kueleza maumivu.
Wenye hekima husema usimdharau usiyemjua, huenda ukawa msaada mkubwa kwako.
Sema wanitaka, waleta mambo ya hekima.
Shida ulikuwa moyo, udhaifu wangu ulikuwa moyo, maumivu yangu ulikuwa moyo.
Aya kaka, kuna nini?
Si ni huyo dada yako iuendekeza mapenzi mpaka kutaka kujiua. Ah, nini?
Ah, kaka.
Si ni kweli?
Dada, hayo anayosema kaka yana ukweli ndani yake.
Huyo hawezi zungumza, maana yuwajua alichokifanya, yuwajua ni upuuzi.
Kaka, sasa kipi kifanyike?
Dada Riziki, wanitakia mema kweli.
Mimi ninachoomba ondoke naye huyu, maana ataniletea kesi, na mimi si mkaazi sana wa hapa nyumbani, maana nikisema nimpelekele nyumba kule juu pia ataniletea zahama na mapenzi yake haya wazimu wazimu. Nishamwambia mimi ile shughuli iliyofanywa na yule mpumbavu mwenzie nitagharamia mimi, ataanza kliniki pia. Mimi kaka nitachukua jukumu, nitakwenda pale simamie kama ndugu. Anze kliniki, hataki pia maswala kama hayo. Wewe kuendekeza mapenzi tu akajiue chini ya mti pale, upuuzi tu. Usiniangalie hivyo mimi.
Kuta mimi kibonzo kile chako kile cha yule mumeo kutia mimba alafu hajulikani baba mbele yuko wapi, nyuma yuko wapi. Usifanye mdomo unda kutia kibao. Mtu ashafanya shughuli huyo ankuacha wewe tu mwangi mwaga mwaga tu, pumbavu sana. Mimi nahangaika hapa na biashara yangu. Mke wangu saizi yuko nyumbani huko kwa sababu kuendekeza mapenzi tu. Na kila siku mimi nalilia kauli yangu. Fuata kadha, usifuate kadha wa kadha. Tukajiue. Sister, sitaongea sana. Naondoke huyo. Leo leo aondoke huyo. Maana ameangusha kishete tu hapo.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Vizuri kabisa.